Karibuni tena wapenzi wasikilizaji, watazamaji na wafuatiliaji wa kipindi hiki. Haleluya. Tunayo furaha tena kuungana na nyie, tulikuwa tumepozi kidogo. Niwakumbushe tu kwamba leo tulikuwa tunazungumzia habari ya tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tukajiuliza sana ni kwa nini neno bidii limewekwa hapo. Bidii tumeiona kwamba kumbe bila bidii hauwezi kuipata hii amani. Na bidii inayozungumziwa hapa sio nguvu za misuli ya mwili, ni fikra sahihi, mawazo sahihi na juhudi katika kutafakari kile chanzo cha kuiondoa amani. Na wakati huo tulienda mbali sana tukasema amani ni tunda la haki. Hivyo kama hakuna haki kati ya mtu na mtu, kati ya jamii na jamii, kati ya kiongozi na watu wake anaowaongoza, manake pia hakutakuwa na amani. Lakini mtumishi wa Mungu Chazi hapa amesema kitu kimoja kizuri sana. Mtumishi Mdauli amesema kumbe kuna wakati ambao mtu anaweza akakukosea, lakini Biblia imesema ushinde ubaya kwa wema.
Kwa wema.
Na una ushindaje?
Ni gharama.
Kumbe mtu anaweza kawa labda hata amekutendea kitu kibaya, amechukua mali yako. Kwa sababu ya kuilinda amani, wewe ndio unaenda kumwambia Bwana, naomba unisamehe, mimi ndio niliyekosea. Unaona, ni ngumu sana, huwezi kueleweka.
Ndio maana maandiko yanasema katika akiba njema. Sasa hapa inategemeana ndani umejaza nini, si ndio?
Amen.
Maanake kimjacho mtu ndicho kimtokacho mtu, na ndio maana Yesu akawa anasisitiza furahini na kushangilia. Mtu wa kwanza uudhiwe wewe, uchukizwe wewe, wewe wa kwanza kufurahi na kushangilia.
Anasema mnapoudhiwa. Kumbe ukiudhiwa unatakiwa ufurahi. Hii kitu sio chepesi mtumishi.
Sio chepesi, yani ufurahi katika maudhi, lakini pale kuna vitu unatakiwa uchambue kwa ajili ya haki, kwa ajili ya matendo mema.
Kumbe mtumishi anataka kusema. Kumbe mtumishi anataka kusema. Kumbe mtumishi anataka kusema. Haleluya tena, karibuni sana. Tunaendelea na mazungumzo haya. Unajua lengo la mazungumzo haya pia ni kuponya mahusiano yetu kati ya mtu na mtu, lakini pia lengo la mazungumzo haya ni kuponya jamii yetu kati ya familia moja na familia nyingine. Unajua watu wengi mtumishi wanadhani vita ni mpaka watu washike bunduki, washike mapanga. Kumbe vita ni ile tu hali ya mtu. Mimi na wewe tukiwa tunapishana tu tumenuniana, hiyo ni vita mbaya sana kuliko ile ya kushika mapanga. Kwa sababu ya kushika mapanga tunaiona.
Kwani umeongelea vita, nataka sasa kwani tunaambiwa tutafute kwa bidii. Uchawi sio ile irizi. Watu wengi wanajua uchawi ni ile kufungiwa burungutu, amelifunga kiunoni cheni. Hiyo sio uchawi. Uchawi ni yale manuizo, maneno.
Acha niwakumbushe wasikilizaji wetu. Tulikuwa na neno la waraka wa kwanza wa Waebrania, waraka wa Waebrania ama kitabu cha Waebrania, ile sura ya 12 mstari wa 14 ambayo inasema hivi: neno hili watu wengi wamelisikia na wanalijua. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Ndio A, kipengele A cha neno hili. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Na neno la Mungu linasema, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Sisi tuko kwenye kipengele cha kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Kwa bidii mani.
Sasa mimi nasema watu wameniudhi, wewe unasema niwe na bidii nao. Na mtumishi hapo amesema kumbe kuna vitu vingi sana vinavyoweza kuharibu amani kama uchawi.
Uchawi watu wanafikiri ni ile irizi, lakini mi naweza nikaenda moja kwa moja nikasema uchawi ni maneno. Kivipi? Nimekutana na habari mbaya au nimeenda ofisini kwa tuongelee kwa wafanyabiashara.
Ndio.
Mfanyabiashara anayeuza labda chakula, akatokea mtu mmoja akasema usiende kwenye ile ofisi pale, kwa sababu ile ofisi kile chakula huwa wanatumiaga mkono wa mtoto kupakulia.
Hey.
Wewe ukisikia na wewe unamwambia mwenzako, na mwenzake naye akisikia namwambia mwenzake, huo ndo tunauita uchawi.
Uchawi.
Kumbe mtu anaweza kaeneza tu mabaya kwamba unaona ule mgahawa pale, yaani ule mgahawa kabla hawajaanza kupika sijui wanatambika au wanaweka amira kwenye chakula, tayari huo ni uchawi.
Mabaya. Sasa uchawi ni nini? Maneno yanasambaa, wateja hawaji tena pale. Nini kilichoua ile biashara ni nini?
Tayari yule mtu anakosa amani, yule mwenye ile ofisi
Uchawi wa maneno.
wa maneno. Lakini kumbe tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Huyu mtu mwenye ofisi hii sasa atakuwa amekosa amani.
Hana amani,
Aliyempotezea amani ni yule ambaye amepeleka uchawi wa maneno.
hana amani na watu wote kwenye eneo la kufanikiwa.
Kabisa.
Sasa huu uchawi wa maneno, huu uchawi wa maneno huo umeua vitu vingi vya watu, na watu wengi huwa wanatafuta nifanyeje, lakini kumbe yeye ndo anatakiwa sasa watokeze tena watu 50.
Umelifungua kitu kikubwa sana hapa leo. Yeah.
Ndo maana Biblia imesema ni mfalme yupi kama akitaka kupigana na mfalme mwingine mwenye watu 10,000 na yeye, yani mwenye watu 20,000 na yeye ana watu 10,000, anayemwendea mwenye watu elfu ngapi? 20, anaweza pigana naye.
20.
Maandiko anasema kama hawezi utaka sharti za amani, mtu ule angali mbali.
Anatafuta amani na yamaliza mapema.
Maana yake hii bidii unaizungumzia hapa inahitajika sasa yule mfanyabiashara atafute watu wanaoweza kumsemea ukweli kwamba kuna moja mbili tatu kimetokea hapa kwako, alafu watume wajumbe kushinda wale wajumbe wa kwanza kuvumisha habari aise, tumeenda pale bwana, kumbe watu ni waongo bwana, sio mkono wa mtoto bwana ule bwana unatumika pale, ase watu bwana wanaharibu biashara za watu.
Hey, yani wale watu bwana kumbe ni mwiko bwana. Au ni mwiko tu umetengenezwa tu kwa mbinu za hapa na pale.
Umeelewa hapo?
Kumbe ndugu zetu, marafiki zetu ambao mna join, tunasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kumbe sio tu masuala ya watu kugombana. Kumbe hata kumharibia mtu kazini.
Ni hatari.
Kuna mtu ambaye anaenda anamchongea mtu kwa bosi wake, anasema yani huyu huyu hapa ni mtu mbaya sana.
Huo ni uchawi. Hivi unajua mimi nikisikiaga wachawi au washirikina, mimi moja kwa moja mawazo yangu hayapelekei wale wenye hirizi. Wachawi wakubwa ni watu wenye maneno mabaya, wachonganishi ni wachawi, wenye wivu ni wachawi, wenye tamaa ni wachawi.
Wachonganishi.
Yaani unajua uchawi
Nimeona neno moja hapa, nimepata neno moja hapa ulivyokuwa unaendelea kuongea nikakumbuka mstari huu wa Zaburi ya 34, Zaburi ya 34 mstari wa 14.
hivyo, umeelewa? Zaburi ya 34:14.
Wacha tuanze na ule wa 13. Zaburi, kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 13 na wa 14. Neno la Mungu linasema hivi: uzuie ulimi wako na mabaya na midomo yako na kusema hila. Kumbe kwanza ni bidii hiyo.
Hiyo ni bidii.
Uzuie ulimi wako kusema nini? Mabaya. Kumbe ni bidii hii.
Kumbe umeshaanza kuona uchawi ni maneno
Uzuie ulimi wako na mabaya. Mabaya yanatokea wapi? Kwenye ulimi.
kwenye ulimi.
Na midomo yako na kusema hila. Kumbe hila naanzia wapi?
Kwenye ulimi, kwenye kinywa hicho.
Kwenye midomo. Kwenye ulimi. Alafu 14 anasema hivi: uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie. Usiitafute tu amani, uifuate. Mtumishi, kumbe amani inaweza ikapotea, potea, potea.
Kwanza zungumzia wa maneno. Watu wanajua uchawi ni kwenda labda kumloga mtu fulani. Nikienda kumloga, unaweza kwenda kumloga kwa maneno. Mimi nimesema uchawi mbaya ni uchawi wa maneno, wanasemaga wa mafundo.
Okay.
Uchawi mbaya ni huo wa maneno,
Wa maneno. Okay, nikimsema mtu vibaya ni mchawi.
ni mchawi.
Usije ukasema wewe sio mchawi.
Wewe ni mchawi.
Angalia, Biblia inatukumbusha hapa, uzuie ulimi wako na mabaya na midomo yako na kusema hila.
Ulimi wako.
Kwa hiyo midomo isiseme hila.
Hapa ulikuwa unasema nimezungumzia amani ni maendeleo. Sasa Biblia inaposema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, maana yake kama hatuna amani na Wakenya, hatutapata vitu kutoka Kenya kuja Tanzania, na Tanzania vitu kutoka Tanzania kwenda Kenya.
Kutoka Kenya. Okay. Kwenda Kenya.
Kwa nini hatuelewani? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Maana yake katika maelewano kumejaa nguvu kubwa ya kustawi. Na Yesu aliposema amani, alikuwa anazungumzia amani ni maendeleo.
Okay.
Ukitaka ufanikiwe, lazima uwe na amani.
Kumbe katika jamii,
Amani maana yake lazima tuwe na maelewano kati yangu mimi, kati ya mfanyabiashara wa nguo na mfanyabiashara wa simu na mfanyabiashara wa chakula na mkulima na mfugaji. Tuwe na amani ili mkulima akileta zao lake sokoni, mimi niende nikanunue. Mkulima akipata fedha kutoka kwangu aje anunue koti kutoka kwangu. Mkulima huyo huyo akipata aende kwa Bwana Yesu atusaidie sana.
Kwa lazima tuwe na amani.
Lazima tuwe na amani na watu wote, hiyo haipingiki.
Okay, kumbe watu wote neno kubwa sana.
Na ndio maana sisi tunashughulikia kipengele cha roho ya chuki. Kwa nini tunashughulika nacho?
Kabisa kabisa, kwa nguvu zote
Kwa sababu hiki ndio kimebeba uharibifu kwenye taifa nzima.
kwenye jamii nzima imeharibika.
Sasa utauzaje hilo koti lako kama unamchukia mwanandoa fulani? Wewe unashangilia wanandoa wanaachana. Hilo koti unalouza hapo utamuuzia nani?
Utamuuzia nani?
Hiyo chumvi unaouza, hayo mafuta unaouza hapo dukani, wanandoa wakiachana utamuuzia nani? Hivi unajua ni ukichaa.
Kumbe sio tu kwamba wewe unajitosheleza nyumbani kwako au unajiona okay, nina hiki na hiki na hiki.
Otesha mboga zako mwenyewe. Wanandoa wanaootesha mboga wamefarakana. Utaenda nunua wapi mboga wewe?
Alafu utauza wapi hata ukiwa nazo?
Hivi subiri nikwambie, chumvi unaweza kutengeneza chumvi wewe?
Utauza wapi? Kumbe amani ni
Una kiwanda cha chumvi?
huwezi.
Una kiwanda cha mafuta?
Hauna hamna.
Eti unasikia kabisa. Na ndio maana tulisema haki huinua taifa. Sasa tulipokuwa tunazungumzia taifa kwa wenye ufahamu tu. Biblia imesema kumpata mtakatifu ni kupata ufahamu. Kwa wenye ufahamu tu, Biblia imesema ndio watakaolielewa neno hili kuhusu amani.
Tu.
Umenielewa? Kwa hiyo mimi watu wa Uganda wakipigana vita sifurahii.
Nimekuelewa vizuri.
Kwa nini?
Kabisa.
Kuna namna siendelei. Aha, ngoja nikuambie kitu cha ajabu. Uchumi wetu au hali ya uchumi imekuwa mbaya. Kwa nini? Kuna mfanyabiashara mmoja amefunga biashara. Biashara yako itaendeleaje wewe?
Unakosa mzunguko. Mzunguko ule unategemeana.
Sasa umenielewa hapa?
Kwanza ili mimi niweze kununua bati, lazima kwanza biashara yangu iende vizuri.
Mkulima kilimo mvua haijanyesha. Wewe unafurahiaje?
Wewe unasema wakulima sasa hivi watakoma, wamepata shida za mvua haijanyesha.
Watakoma. Wewe unafurahiaje? Na wakati mimi namtegemea mkulima ili niweze kula na kunywa.
Hoteli iliyoko mjini inamtegemea mkulima azalishe ili hiyo hoteli ije ilete nini?
Mkulima na mfugaji.
Ipike chakula.
Unasikia mtu anasema watakoma na mang'ombe yao.
I say. Kumbe amani sasa sio swala tu la majibizano ya mtu na mtu.
Si umeelewa?
Amani ni tunda la Roho na amani ni matokeo ya haki. Tumesema haki huinua taifa. Haki huinua taifa. Kwa hiyo tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Kuwa na amani.
Na anasema katika Zaburi ya 34 mstari wa 18 anasema uache mabaya ukatende mema. Hapa ni onyo hili. Uache mabaya ukatende mema.
Yaani Yesu akasema utawezaje kupona usipojali wokovu mkuu namna hii? Maana yake tafsiri yake, usipojali amani kama hii, usipojali hii tunu ukaishikilia kwa bidii, utapataje kupona kwenye eneo la biashara?
Kumbe tunaangamia pia kwa kutokujali amani.
Haya, juzi mimi nilikuwa nasema kuna mtu alikuwa ananiambia hali mbaya ya kibiashara. Nikawa nimewaza hali sio mbaya ya kibiashara. Kuna watu wamekwama ambao walikuwa ni sababu ya kunisapoti mimi. Si umenielewa? Hali sio mbaya.
Kumbe kuna mtu ambaye mambo yake yakienda vizuri na huku kwangu yataenda vizuri.
Haijaenda vizuri. Ndio maana kwangu hakuko vizuri. Umeshaelewa?
Nimeelewa vizuri.
Tunategemeana. Sasa mimi nikimwona mtu ameanguka, mtu anapitia hali ngumu, sina namna yote ya kumcheka. Kwa nini? Hata mimi pia nimeingia. Unajua mtumishi, ngoja tufikirie kidogo. Tutafakari sasa. Hiki kitu kimeumiza watu wengi na watu wengi hawajapata majibu. Sasa hivi mimi nimekwama. Sawa? Wewe unafurahia kukwama kwangu mimi, alafu unataka uendelee kuuza hapo kwenye hiyo biashara yako
Kitu ambacho mimi pia nina watu nyuma yangu wanaotegemea kustawi kwangu mimi, ambao wakistawi watakuja kwenye hiyo biashara yako.
ili waje kwenye hiyo biashara yako na wewe. Sasa wewe unapata wapi ujasiri wa kunicheka?
Hivi kumbe mtumishi, mimi wacha nipeleke hili jambo pia kwenye mambo ya kisiasa ili watu wapone.
Amen.
Unajua hata hapa nchini tuna vyama vingi, eh? Tuna vyama vingi vya siasa, tunaongelea Tanzania. Tanzania tukiwa na vyama vingi kama tulivyo sasa, chama kimoja kikiwatenda vibaya chama kingine, kumbe hiki chama kinakuwa kimewakosesha amani wale watu, na kuwakosesha amani kinakuwa kimewakosesha ustawi wale watu, na wale watu wakikosa ustawi ni zile familia zimejeruhika.
Wa taifa.
Na zile familia ndio zinazounda taifa.
Unajua
Sasa kama sisi hapa mtaani huko, unajua maduka, hatuna duka kwamba hili duka la chama fulani, duka la chama fulani. Hatuna hiyo kabisa. Hata wewe hapo mtaani msikilizaji, unaenda kwenye duka la nguo hauulizi huyu ni chama gani. Unaenda kwenye duka la sabuni na chumvi hauulizi huyu ni chama gani.
hivi unajua
Kumbe tukiathiriana kupitia vyama tunaharibu uchumi.
tukio, na ndio maana katika kila jambo tunalolifanya fikiri sana. Kwa nini unafikiri sana? Mimi kuna siku moja nilisema tukiondoa tofauti zetu za udini, tukiondoa tofauti zetu za ukabila, mimi nakunywa maji kama wewe, mi nasikia njaa kama wewe, mi nalala kitanda kama wewe, nasikia baridi na kujifunika na makoti tunavaa kama wewe.
Kabisa kabisa. Kama mimi.
Tofauti yetu ni nini? Ni kuchanganyikiwa.
Hamna tofauti. Hamna tofauti hata kama ni.
Na ndio maana Yesu Kristo mi nampenda, anasema huwanyeshea wabaya mvua na wema mvua. Kwake yeye hakuna sasa, yaani anachokitamani Mungu ni watu wote waufikirie wokovu. Ana biashara ya kusema eti nataka Wachaga, nataka Wapare, nataka Wamasai. Anachokitaka ni bidii ya Mchaga mmoja, ni bidii ya Mpare mmoja, ni bidii ya Masai mmoja katika kumjua yeye. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Umeelewa kitu hapo? Kwa watu tuondoe hizi tofauti, tutafute kwa bidii kuondoa hizi tofauti.
Hivi najiuliza inawezekanaje mtu anafika mahali anamuombea mtu afe? Unaona wakati fulani hata watu wanalopoka mitandaoni, watu wengine wanaongea, wengine hawaongei, lakini kuna mtu anamuombea mtu afe. Kumbuka tunajifunza hapa, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Kuwa na amani na watu wote.
Lakini kuna mtu anafanya bidii ili mtu fulani afe au aumie.
Afe.
Najiuliza, ni nani ambaye amewahi kuchuma chochote kwenye kifo cha mtu? Kwa sababu yani huyu mtu akiondoka kwenye ulimwengu huu, kwanza mimi kwenye shughuli yangu nimepoteza mteja.
Utafanikiwaje? Nilisema watu wa Kigoma wakikwama, watu wa Arusha wamekwama.
Unaona? Huyu mtu alitakiwa kwa mwezi aniletee 2,000 kila mwezi kwenye biashara yangu.
Oh, hapo umeongea kitu, ngoja tuchambue vizuri hapa sasa.
Huyu mtu amepotea.
Kwa habari ya kwenye kutafuta kwa bidii, mimi nataka tuchambue kidogo kwenye hii tafakari. Nataka ufikiri vizuri kama Roho Mtakatifu akikusaidia kufikiri vizuri.
Amen.
Huyu unayesema ukimpoteza umepoteza 2,000, ndivyo na matajiri wasikie, ndivyo na wasio na kitu wasikie. Kivipi? Kumbe ndani ya mtu mmoja kuna pakeji ya kwako. Wewe hujui kama kuna watu unaona maelfu walioko Shinyanga, wewe hujui kama kuna hela yao unakula, hujui. Walioko Mtwara hujui kama kuna namna unafaidika hapo ofisini, hujui.
Kabisa.
Unaweza ukadharau tu ukakutana na mlevi hapo ukasema huyu hana maana huyu. Ukakutana na huyu hana maana huyu.
Atanisaidia nini? Mwingine anasema mimi najitosheleza kwa kila kitu.
Kwa nini ana maana?
Hapana.
Ukitaka kuamini wana maana, hebu angalia pale stendi wale vibaka. Tutafakari hivyo. Wale vibaka walioko pale stendi mnaosema ni vibaka wanaoiba pale, si wanadharaulika wale vijana wa pale? Lakini wale vijana, mama ntilia anauza samaki, wale samaki kila siku kupitia hela wale vijana. Yeye anatajirika, anaendesha gari, anaweza akamrushia na maji huko.
Lakini huyo ndiye anayekusanya mia mia zake.
Lakini yule kibaka ndio amesababisha mama ameuza wali wake hujabaki.
Anakusanya zile bukubuku zao. Alafu fikiria yule mama ntilie anayeuza pale chakula sokoni, si ameuza amepata hela kupitia wale vibaka.
Sijui kama umenielewa.
Ile pesa hakai nayo, anaenda kumfuata yule mwenye store kubwa ya kuuza vyakula na mafuta, anaenda kununua.
Anaenda kununua.
Yule mwenye store anasema nimepata hela kutoka kwa mama mwenye mgahawa.
Lakini yule mwenye store kubwa kwa mama akimkuta yule kijana mpiga debe pale, anamsukumia huko.
Kumbe yule hana maana. Kumbe pesa ile imetoka kule.
Kwa nini? Kumbe yeye ndo sababu ya wewe kwenda kwenye duka la jumla. Sasa mimi nataka kujua, mimi nataka kusema watu wote wajue kila mtu ana thamani. Kila unayemuona machoni pako ana maana.
Kabisa.
Kila unayemuona ni wa thamani.
Jambo hili tujifunze.
Na ndio maana maandiko yanatuambia tutafute kwa bidii. Mungu tusaidie na sisi. Mimi nisiwe kumdharau mtu. Kuna siku moja tulisema hata kama amepinda, kazi ya neno la Mungu ni kunyoosha.
Ni kunyoosha.
Sio mimi.
Kwa hiyo huna sababu ya kumkatia tamaa mwanadamu.
Kazi ya neno la Mungu ni kunyoosha.
Maana hata ukimkatia tamaa mwanadamu huwezi kumtengeneza.
Wewe unaweza kumtengeneza. Mimi nawapenda mafundi gereji.
Huwezi kuumba mwanadamu.
Sawa, mafundi gereji hakuna gari imeshawahi kuwashinda.
Wala hawaikatai, hawasemi hii ni mbovu.
Hivi umeshaelewa? Kwa nini wanaigonga?
Wanaipokea iliyo mbovu.
Wanagonga hata miezi 6, wanagonga hata mwaka mpaka likae vizuri, kitatafutwa kifaa mpaka kipatikane, hata daa wapi. Sasa huyu mwanadamu huyu akija hapa kwenye ibada, kwa nini asitengenezwe mpaka akakaa sawa? Kuna kifaa, kuna kifaa, kuna kifaa cha kufunga kwenye hiyo bonnet sasa ambayo ina shida, imepinda.
Kwa nini umkatie tamaa mtu ambaye hujamuona? Ambaye imepinda.
Maana yake kuna neno la Mungu linaloweza kubadilisha mtu kwa majira na kwa nyakati.
Mtumishi, mimi ninaamini kabisa haya tunayozungumza kuna mtu anasema hayawezekani. Lakini nataka nikukumbushe kwenye kitabu cha Mathayo.
Yanawezekana.
Mathayo 5 mstari ule wa 9 kama sijakosea. Mstari wa 10. Anasema heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Ni wao.
Huu mstari ukiuangalia ni mstari wa kawaida sana ambao watu wengi wanautafakari. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kumbe maudhi haya yanaweza kuja kutokana na nini?
Na
Na matendo ambayo watu wanayatenda. Lakini wewe ni mtu wa haki, unaitafuta haki. Sasa watu wengi wanadhani ufalme wa mbinguni ni kwenda mbinguni, yaani kwamba siku ambayo Mungu anakuja kuchukuliwa anaenda mbinguni.
aha, hapo ndo nilikuwa nataka kuna nini? Hapo ndo nilikuwa nataka utengeneze vizuri.
Hapana, ufalme wa mbinguni ni hapa, ni utawala, ni
Ufalme ni utawala. Furahini na kushangilia, maana yake utawala mpya unashuka ndani yenu.
uje maishani. Amen. Kwa hiyo msikilizaji, usije ukafikiri hawa heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, ufalme wa mbinguni ni wao, kadhani ni ufalme ule wa kupaa kwamba siku atakapoenda juu.
Ufalme maana yake yale mamlaka ya kutawala, zile nguvu za kutawala ni za kwao,
Hapana. Nguvu za kutawala na kumiliki ni za kwao.
ni za kwao.
Kwa hiyo huyu mtu unaweza ukakuta huyu mtu anapambana sana kwa ajili ya kuitafuta haki. Huyu mtu anafanyika kuwa sababu ya Mungu kumbariki akiwa hapa duniani.
Mimi unajua mimi nampenda Mungu sana. Kwa nini nasema hivi? Japokuwa watu wengi hawawezi kupata ufahamu, na tuko hapa kudili na neno ufahamu, kipengele cha kutafuta kwa bidii.
Amen.
Tuko kudili na ufahamu.
Kwani mtumishi, kwa mfano wacha kabla sijatoa huu mfano niseme tena katika Mathayo hiyo hiyo 5 ule mstari wa 44, neno la Mungu linasema lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Kumbe maadui wapo. Mathayo mtakatifu 5 mstari ule wa 44 anasema, lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Yaani kumwombea anayekuudhi ndio kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Yaani kwamba huyu pamoja na ubaya wake wote, pamoja na maudhi yake yote, pamoja na kero zake zote, lakini Mungu ninakuomba umpe maisha marefu. Mungu nakuomba usimnyime chakula. Mungu nakuomba avae vizuri huyu mtu. Mungu nakuomba huyu mtu aishi vizuri.
Ufanyavyo hivyo umepalia makaa.
Unapofanya hivyo sasa unaitafuta amani kwa bidii, lakini Mungu anasema kwamba kinachokurudia wewe ni kile ambacho umemtamkia mwingine. Umemwombea mema, yatakurudia mema.
Yaani kuna siri hapo. Biblia imesema ukitenda mabaya umejitendea mwenyewe. Ukitenda mema umejitendea mwenyewe.
Umejitendea mwenyewe.
Nilikuwa na wazago mstari sana nikasema why? Yaani nikitenda mema nimejitendea mwenyewe kivipi?
Inawezekanaje?
Sio kama umenielewa. Nikisamee maana yake nimejisamee mwenyewe kivipi? Lazima uwaze sana na utafakari sana. Kumbe unaposamehe na unapoachilia umejisamehe mwenyewe kivipi? Kuna siku na wewe utapitia mahali pagumu au kwenye changamoto, utabebwa na wewe.
Kwa hiyo Mungu anachofanya ataniandalia mimi mtu wa kunibeba kwenye changamoto, si kwa sababu ya huyu niliyemtendea,
Kulingana na wewe ulivyo, kwa sababu ulivyojisamehe.
ni kwa sababu ile ni akiba nimejiwekea.
Ngoja, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Ndani ya jina jema kuna nini?
Kuna nini? Kumbe kuna vitu bora kuliko mali.
Kumbe ndani ya jina jema kuna mali, kuna kila kitu kizuri kinachotamanika. Kivipi? Ukisifika katika tabia njema, watu watawekeza. Sasa jina jema lina nini?
Yaani nimepata kitu kizuri sana hapo. Kumbe ni bora ung'ang'anie ile sifa njema ambayo ipo kwenye lile jina kuliko vitu vilivyopo kwenye lile jina.
Umeelewa? Jema kwenye lile jina.
Ndio maana Biblia mahali pengine anasema hivi, mtafuteni sana Mungu Ili uwe na amani. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndivyo mema yatakavyokujia.
Hajasema hivi, tafuteni mapesa sana.
Kumbe unamtafuta Mungu ambaye ni mwenye vitu.
Tafsiri yake yaani kuna siri hapa katikati. Tafsiri yake ndani ya huyu unayemtafuta ndipo kuna maarifa ya kupata kile unachokitaka iliyositirika.
Ndiko kuna hazina ya vitu vyote
Mhubiri sura ya 11, naomba nisome, anasema hivi, kuna siri hapa.
Amen.
Tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Hatutoki kwenye ule msingi.
Kabisa.
Maana utakiona baada ya siku nyingi.
Tafuteni. Amen.
Uwagaie watu sehemu, uwagaie sehemu watu 7 hata wanane, maana hujui ni baa gani itakalokuwa juu ya nchi. Tafsiri yake, gawa sehemu. Maana yake kama unaweza shauri, shauri. Kama unaweza fundisha, fundisha. Kama unaweza kuelimisha, elimisha. Gawa maarifa yale.
Kwa watu wengi
Baada ya siku nyingi utayaona yale maarifa uliogawa. Tafsiri yake anasema haujui ni baa gani, maana yake hujui ni changamoto gani itakao kupata, na haujui katika watu 7 ni nani atakaye kufaa.
itakayokupata,
Na ndio maana Mungu hataki uweke kwa mtu mmoja.
atakayekufaa.
Maana yake mimi leo naweza nisikufae ukanichukia. Kwa nini jamii nyingi naingia hapa sasa. Kwa nini familia nyingi zimewachukia watu? Kwa nini watu wengi wamewakasirikia watu? Mimi ni miongoni mwa watu ninaosema sintamchukia mtu kwa namna yoyote. Kwa nini? Kwa nini jamii nyingi au watu wengi wamewachukia watu, mtumishi? Wamewachukia watu pindi walipopitia changamoto wakakosa msaada.
Okay.
Ninapokosa msaada kwako haina maana ya kwamba wewe ni mbaya.
Sio kwamba mimi sifai kwa majira yangu.
Wewe haufai kwenye yale majira, lakini kuna mtu ameandaliwa sasa kwa ajili ya yale majira. Ila mimi nimeshindwa kutengeneza watu 7 hata 8 kulingana na jinsi ninavyoenenda.
Ili asiponifaa huyu mmoja leo, atanifaa kesho, kuna mwingine atakayefaa leo.
Mmoja, kuna mtu usiponifaa leo wewe, usiponifaa leo utanifaa 2027.
Amen.
Huyu mwingine asiponifaa 2025 atanifaa 2026 mwezi wa 7.
Amen.
Sijui umenielewa hapo?
Amen.
Yani kuna siri hapa kwenye Mhubiri sura ya 11. Maana yake Mungu atusaidie.
Ndio. Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Ndani yako wewe umebeba pakeji yangu. Mimi leo unaweza ukawa unijali, lakini kumbe umebeba pakeji ya 2026 mwezi wa 4 ya kunifaa sana mimi katika safari yangu ninayoendelea nayo.
Kuliko nikukasirikie leo sasa niseme huyu hafai, hana maana.
Hafai, jamii nyingi wa maana.
Kumbe itakiwa nikuone wa maana na nijue kwamba majira yako yanakuja.
Sasa jicho la kuona, ndio maana kumpata Roho Mtakatifu ni kupata ufahamu.
Pata ufahamu.
Maana yake ni nini? Ukitupa hiki chakula kwa watu 7 hata 8, kuna siri.
Hawa nani?
Mimi ndio maana sina rafiki mmoja. Mimi kila siku natengeneza watu wapya.
Sawa.
Tafsiri yake ni nini? Sijui atakayenifaa kesho.
Na ni wakati gani?
Si kwenye kusaidiwa tu, hata katika kushauri, hata katika kunishauri katika nafasi nilionayo.
Kwa sababu tukiongelea kuanguka mtumishi, hatuongelee kuanguka tu kifedha.
Kiuchumi, watu wanajua ni kiuchumi.
Sio kiuchumi tu.
Hata katika eneo la kushauriwa tu.
Kushauriwa tu. Kuna hatua mtu anachoka fikra na mawazo.
Kuna siku nitakuwa labda na pesa nyingi sana. Mfano. Sasa katika zile pesa nyingi, katika watu 7 au 8, kuna ambaye nilishamjenga katika unyenyekevu. Sasa wakati nataka kutoka sasa kwenye njia, ataniambia brother, hapa kaa hapa.
Hapa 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 hapafai.
Hapa brother, hapa hapafai.
Au pia unaweza ukawa na pesa nyingi na unataka kuziwekeza. Hauwezi kuwekeza bila watu.
Sasa tu bila watu umeandaa.
Huwezi kuwekeza kwenye mawe, huwezi kuwekeza kwenye majabali tu humo.
Yesu, gawa sehemu hata wanane, maana hujui ni baa gani litakalotokea juu ya nchi.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Sasa na watu wote umewekeza kwa watu mmoja tu, ukipata changamoto ni kulaani tu.
Mbona huo mstari huu? Ni huyo huyo, ni huyo huyo tu.
Oh, hujawahi kuona msibani watu wanalia, hatuna mtu mwingine jamani, huyu ndo alikuwa wa muhimu sana.
Yaani Mungu ameondoa nguzo ya familia.
Huo ni ujinga, huo ni ujinga.
Hapana, nguzo ni Yesu.
Umenielewa? Huo ni upumbavu kabisa.
Amen.
Kwa nini nasema ni upumbavu? Unawezaje kuweka tumaini kwenye msingi huo huo huo?
Huo huo mmoja. Na Mungu ameumba watu wengi.
Hivi unajua tunakosea.
Kumbe ni wewe umeshindwa kuishi nao.
Usilie tena kama ulikuwa unalia kwa ajili ya mtu eti amekataa kunisaidia leo. Haina maana akikataa leo sio mtu, ana maana sana kwa mtu mwingine.
Mtumishi, wacha niwajenge watu hapa.
Aha.
Kuna tabia ya watu Akiona mtu hajamfaa leo anafuta namba, anamkasirikia.
Anamkasirikia, ajui kumbe
Na wewe hapo najua unanisikiliza. Namba za watu wangapi waliokuuzi umefuta? Mimi sijaifuta namba, naweka tu.
umefuta. Mimi sifuti tena. Mimi natakaje kwenye huyo huyo anayeniuzi kuna mkate wangu kesho.
Kwa sababu
Mimi ni kukaa kwenye nafasi ili huo mkate ni ule kesho, kuvumilia sasa.
Kuna mkate sawa sawa. Kuna siku atafaa.
Umenielewa hapo eh?
Sikiliza, kuna mstari huu nimepata nikakumbuka tena mstari wa Warumi.
Eh.
Warumi 12 mstari wa 14.
Eh.
Neno moja linasema, wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msilaani.
Eh. Wala msilaani. Sikiliza, yaani
Aisee, Biblia ni nzuri sana. Neno la Mungu.
unajua mimi nimeishi hivi vitu na nimeviona kwa haya macho ya damu na nyama katika kuushinda ubaya, na sizungumzi tu kana kwamba nazungumza kujifurahisha. Hapana, nimekutana na matukio mengi ya kuumiza, ila nilijitahidi sana katika kuyashinda yale matukio.
Amen.
Nikaona kumbe ndani ya yule ambaye amenikwaza leo kuna kitu kesho. Sasa nifanye nini mimi ili nijizuie nisije nikajibu kipumbavu nikapata hasara?
Amen. Kwanza lazima ukumbuke, mtumishi wa Mungu, kwamba unapojibu vibaya unabadilishana hatima yako na yale maneno mabaya. Yaani unaiuza hatima yako kwa maneno yako mabaya.
Subiri, anasema Biblia inasema kwa kuwa kwa maneno yako, Mathayo sura ya 12:37. Hebu naomba unisomee ili unajua lazima 37 tuweke msingi vizuri.
Mathayo 12:37. Amen.
Maana yake ni nini? Umesema unabadilishana hatima yako unapolaani.
Na ubaya.
Ubaya ule unaharibu sifa njema, unaharibu jina jema. Maanake ndani ya jina jema watu wakikuona hawaoni tena jina jema, wanaona mauti.
Yaani kwa mfano mtu anaudhiwa tu mara moja, anapanda juu, anatukana, yale matusi huwezi kuyafuta.
Nisha paniki.
Sasa hivi watu wanatumia mpaka mitandao, wanajibu vibaya.
12 12:37.
12:37 neno la Mungu linasema hivi, Mathayo mtakatifu 12:37 anasema, kwa kuwa wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
12:37. Kwa kuwa Sio siku ya kufa. Unielewe hapa. Siku ya hukumu.
Naomba nirudie mstari.
Naomba urudie.
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa.
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Nisikilize. Tafsiri yake si siku ya kufa. Watu wamepelekea hukumu ni siku ya kufa.
Ukiwa hapa hapa duniani.
Wakati ukiwa unasema mimi siwezi, kwa maneno yako utahesabiwa haki ya kutokuweza.
Amen.
Unielewe vizuri.
Hatari sana.
Siku unahitaji kushinda eneo fulani au siku una uhitaji wa jambo fulani, inachukuliwa kitabu.
Ulisema nini hapa?
Mtumishi wa Mungu David Landa alisema hawezi.
Jambo hili hawezi.
Anapewa sasa, unahesabiwa, unapewa haki. Pokea hiyo,
Huwezi.
ishi hicho ulichokisema.
Kwa maneno yako mwenyewe.
Hivi wewe unawezaje kwenda dukani ukaomba sukari nusu ukapewa kilo?
Hauwezi.
Wezi. Endelea, endelea hapo.
Kwa mfano hapa najiuliza ni nani ambaye leo hii anaweza kuotesha mihogo akavuna mahindi?
Amna.
Hamna. Kwa hiyo ni kile unachopanda kwa maneno yako utakachovuna.
Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda mema utavuna mema. 38.
38 nasema, hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako.
Asema 12:35, 30 na ngapi? 37.
37, nimeenda 38.
Hebu nenda rudi hapa nyuma.
Wacha nirudi 36.
36.
36 neno la Mungu linasema, basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Ehe. Ehe. Siku unapotamani kupata haki ya kumiliki kitu fulani, siku unapohitaji haki sasa, unataka nyumba nzuri, unataka gari nzuri, utapewa haki kulingana na kile ulichokisema.
Aha, mtumishi, nimepata mfano mmoja. Nimepata mfano mmoja mzuri sana hapa na wasikilizaji wetu watakuwa ni mashahidi. Sasa hivi kwenye mitandao imekuwepo tabia ya watu wanaibua kauli ambayo mtu aliwahi kuisema nyuma. Kwa mfano, mtu leo hii anasimama anaanza kusifia mtu fulani ambaye miaka 5 iliyopita alimkosoa huyo mtu.
Ehe.
Watu wanasema usidharau Mungu na teknolojia. Sasa watu wanamletea yale maneno aliyoyasema yeye mwenyewe.
Maana yake unahukumiwa sasa kwa ulichokisema, kwa maneno yako.
Kwa maneno yake mwenyewe. Nilimsikiliza mwanasiasa mmoja akawa amehama chama fulani, ameenda chama kingine. Sasa kumbe aliwahi kutukana kwamba hawezi kwenda kwenye hicho chama, labda awe amekufa. Sasa watu amehamia kwenye hicho chama, watu wamechukua ule ule ujumbe wake, wanamhoji sasa, wanasema hivi, sio wewe ulisema haya?
Mtumishi, katika
Sasa hao ni wanadamu. Je, Mungu sio zaidi?
idara ya kuwa makini kwenye kusema, mtu akija hapa akikusemesha usiposema hawezi toka na kitu.
Kusema hawezi kushtaki. Kwanza hakuna mtu aliyewahi shtakiwa kwa kunyamaza.
Biblia imesema asiyejikwaa ni asiyesema.
Nasema hivi, hakuna mtu aliyewahi kushtakiwa kwa kukaa kimya.
Twende 37.
37 sasa ndio ile nasema, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa, sio mtu mwingine.
Hesabiwa haki, utahukumiwa. Sio mwingine, sio Mungu atakuhukumu. Wewe mwenyewe unajihukumu, unajipimia mwenyewe kipimo cha kumiliki.
Kumbe unajipimia mwenyewe, umejipimia.
Kwa hiyo ndio maana Yesu akasema, yani Biblia imesema hivi, eleza mambo yako upate haki yako.
Ya, hatari sana.
Panua kinywa chako nami nitakijaza.
Takijaza.
Sema sana. Biblia inasema takeni vingi wala msitake vichache.
Ukitaka vichache utapata vichache.
Baba, katika jina la Yesu ninaomba Mungu unisaidie. Nikipata 200,000 tu inanitosha. Siku umepata 200,000, usisahau kulalamika.
Usianze kulalamika kwamba
Maana wewe ndio ulijipimia mwenyewe nguvu iliyo katika kusema.
kabisa.
Kipengele cha kuwa na bidii.
Kumbe mtumishi anataka kumaanisha kwamba hata kama leo hii sina,
Usiseme.
nina hali ngumu, bado natakiwa niseme nataka vitu vikubwa.
Usiseme. Seme. Unajua Yesu
Aim high, yani ulenge mambo makubwa.
kubwa. Yesu alisema aliye dhaifu, anajua kuna wakati wewe ni dhaifu. Aliye dhaifu na aseme.
Mimi nina nguvu.
Aliye dhaifu na aseme, mimi nina nguvu. Aliye masikini na aseme.
Nasema
Kwa nini aseme? Kuna siri gani katika kusema?
maanake yale maneno ni mbegu, anakuwa amepanda.
Ni mbegu amepanda, ni maskini.
Ni kweli leo ni maskini, lakini anasema mimi ni tajiri. Maanake yale maneno yanaendelea kuota na kuna siku yatazaa matunda.
Anasema Yesu kuzaa. Unajua yanazaaje? Yesu ni mtu ambaye ametutengenezea msingi mzuri. Yanazaaje? Ukisema mimi ni tajiri katika jina la Yesu, hautaka, utapambana kufanya kazi.
Kabisa.
Mimi ni wa juu sana wala sio wa chini. Utaanza kupambana kukaa katika hali ya juu. Kitakachokufanya uwe wa juu ni kile unachokisema. Kitakachokufanya uwe wa chini ni kile unachokisema.
Kumbe ni ile mbegu.
Ili uwe wa juu, kwa mfano, ili uwe wa juu, ili uwe labda kiongozi fulani, kuna namna utajiweka kwenye jamii ili ufikie kile unachokitamani.
Okay. Kumbe kile ninachokitamani hakiji tu mpaka mimi nimekisema.
Umeshaelewa hapo? Akiji tu mpaka useme, alafu ukiishi kwa matendo.
Hata Biblia imesema wazi kwamba Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako, lakini sio mikono, sio maneno tu. Lazima uipande, ufanye kitu kizae.
Uishi. Ukisema mimi ni mtu nitakayevaa suti tu, lazima uanze kwenda kwa fundi ushone suti wewe.
Nimepata mstari mmoja hapa mzuri sana mtumishi. Kumbe tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Nakumbusha tena, ndio somo letu tu kwamba katika haya yote ni lazima wewe kwanza una nini ndani yako?
Tunatengeneza msingi tu.
Yaani ndani yangu lazima kuwe na chemichemi inayotoa vitu vizuri. Na ili nitoe vitu vizuri huku ndani lazima viwepo.
Mimi nataka niwatoe watu hofu kwenye hii idara, naomba uweke msingi vizuri. Hii ya aliye dhaifu na aseme. Kwa sababu watu wengi wanasema nitasemaje mimi sina kitu aisee.
Kuna mwingine anasema mimi nimeumwa mwezi mzima, kama Mungu angekuwepo si angeniponya.
Nitasemaje?
Sasa Mungu ndiye amekupa uhai huo ulionao bado.
Huo ulionao hata kutembea ni yeye amekupa.
Hata hiyo pumzi tu, hiyo ndogo ulionayo ni yeye.
Amesema kwa maana nguzo za ulimwengu zina Jehova Bwana. Misingi ya ulimwengu ina Bwana. Yaani ukiona msingi wowote au nguzo yoyote, nguzo ni mtu aliyesimama ni Bwana.
Hivi kumbe mtumishi, ili mimi nipate matokeo mazuri au ili nichote baraka njema, lazima ndani yangu kutoke chemichemi njema.
Njema.
Nimeona neno hili katika Luka, kitabu cha Luka Mtakatifu 6 ule mstari wa 45.
Ndio.
Luka 6:45. Neno hili linasema hivi: mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Kwa kuwa mtu Kinywa chake hunena yale yaujazayo moyo wake. Kwa hiyo hakikisha kwamba unalinda sana ndani, alafu unalinda sana unachokitoa, kwa sababu unachokitoa kitatafsiri ulivyo, na kisipotafsiri ulivyo kitakuwekea akiba.
Ndio mbegu
Kinywa kitatoa, kitakuwekea akiba. Baada ya miaka 5 kile ulichokitoa kwenye kinywa chako kitazaa.
katika akiba. Sasa umeona hii kitu hapa sasa, kumbe ndani ya mtu usipende, hata kama kuna hali ya unyonge. Hakuna mtu anayependa kuwa mnyonge, lakini hakuna mtoto aliyezaliwa leo na kutembea.
Kabisa.
Hilo ulielewe tu na ulitafakari.
Hatua.
Na pindi unapoendelea kuishi katika hii dunia, kamwe usiruhusu njaa ya siku moja ikakufanya ukachukua maamuzi.
Kabisa.
Si ndio tafsiri yake? Usiruhusu yani chunga sana unachokiwaza, kwa sababu kinacholeta matokeo mabaya kwenye jamii ni unachokiwaza, unachofikiri. Mauti iko kwenye kufikiri, uzima uko kwenye kufikiri. Shetani, nimeshai kusema, nampenda Mungu anasema mauti na uzima kwenye Mithali 18:21 huwa katika uweza wa ulimi wa mtu, na mtu ule apendaye atakula matunda yake. Kumbe shetani hana ufunguo, wewe ndio una ufunguo, unamtupia.
Yesu alikemea sana hapa. Alikemea katika Mathayo 12 34 anasema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Bado anasisitiza kinywa, kinywa, mdomo.
Umeona hii siri iliyoko hapa? Kwa hiyo kumbe shetani hana funguo, tumepewa funguo. Nikasema siku moja tulifundisha hapa kwa mfano, sijui lile somo unalikumbuka, tukasema mtu akiingia chumbani kwake, Biblia imesema ingia chumbani kwako na ufunge chumba chako, ufunge mlango wa moyo wako.
Alafu kisha ufunge mlango.
Kwa nini?
Sasa watu wengi wanadhani ni mtu akienda kuomba labda kwenye chumba chake anafunga chumba, yani mlango wa chumba.
Sio ule mlango ule, funge huku pasipo anawaza mambo mengine, uanze kumtafakari Mungu tu.
Sio mlango ule wa nje, funga moyo wako. Kwa hiyo unakuwa umeingia kwenye lango la ushindi tayari, maana uko ndani peke yako, umefunga wewe na Mungu.
Umeshaelewa? Kwenye lango la ushindi tu. Kinachowaua watu, kuna baba mmoja anapendaga ni msemi na sintaacha kumsema. Samunge ilivyoungua, hii sitaacha kuisema kilichokuwa kimejaa kila mara Samunge lilivyounguaga, ulisikia kuna mzee mmoja ziliungua milioni 200 kula akafa.
Soko la Samunge Arusha.
Kati ya milioni 200 na yeye kipi kimeanza? Nani mzalishaji wa hizo milioni 200 kama sio yeye?
Na hili mtumishi linawakuta watu wengi sana.
Kilichomuua ni nini?
Tunahitaji sana kuijenga jamii, hasa watoto wetu. Kuna watoto wengine tumewahi kusikia mtoto amefeli masomo amejinyonga. Au mtu ameachwa na mpenzi sijui au mke au mume amejinyonga.
Kabla ya huo mpenzi ulikuwaje?
Sasa unajiuliza, yani wewe hauwezi kutafakari kabla ya huyu mtu ulikuwaje na baada ya huyu mtu maisha yatakuwaje. Mimi nilikuwa na msemo mmoja ambao huwa nausema kwamba yapo maisha baada ya maisha haya. Haijalishi unapitia hali ya namna gani, yapo maisha baada ya maisha haya.
Kuna mtu mmoja niliongea naye nikamwambia, unataka nikasema, yani mimi nikioa nikawa na watoto wangu, nikawa na nyumba yangu na gari yangu, sitaki tena kitu kingine. Nilicheka sana pale maeneo ya ofisini.
Anauza hatima yake.
Nikamwambia kuna maisha baada ya nyumba,
Na kuna maisha baada ya kuoa.
kuna maisha baada ya kuoa, kuna maisha baada ya kupata watoto, wanatakiwa waende shule.
Na kuna maisha baada ya kuzaa.
Kuna maisha baada ya wale watoto kumaliza shule, kuna maisha bado baada ya kupata kila kitu. Kuna maisha yatakuwaje hayo maisha?
Kwani mtumishi, hujawahi kuona watu wanafanya mambo mabaya sana ili wapate fedha? Yaani mtu anaamua kudhalilisha hata utu wake ili apate fedha.
Kuna maisha baada ya pale.
Hivi huyu mtu amesahau kwamba kuna maisha baada ya kupata fedha? Yaani kama hili ni burungutu la milioni 10, nilikuwa naitafuta nikadhalilisha utu wangu nikaipata milioni 10.
Mfano,
Alafu baada ya hapo nitaruhusu dunia ipasuke nijifiche au nitakuwaje?
utaishije? Kuna watu wana virusi, kuna watu wana magonjwa sahihi kwa sababu ya chakula cha siku moja.
Mabaya sana. Kwa mfano ugonjwa wa ukimwi mtu anao, lakini chanzo cha kupata ugonjwa wa ukimwi ni njaa ya siku moja.
Ni chakula dengu. Esau aliuza urithi wake kwa chakula cha siku.
Aliuza nafasi yake ya urithi wa mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya njaa. Kwa sababu ya njaa akapewa chakula cha dengu tena na mkate.
Usitoke kwenye bidii.
Hapa ni kwenye bidii kuwa na amani na watu wote.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Neno la Mungu ni zuri. Unajua tunaelea huku na huku, lakini bado tuko kwenye msingi.
Tusitoke kwenye msingi.
Amen.
Hii bidii tunaotakiwa tuwe nayo sio bidii ya kukesha, sio bidii ya kila saa ukakae magotini kwa mtu. Ni kulinda ile nafasi yako isivamiwe na adui.
Hapo umesema kitu cha msingi sana mtumishi, kwamba sio kwamba upige magoti muda wote magotini kwa mtu wako. Kuna kitu kingine pia. Unajua kabisa huyu mtu anaweza kunidhuru. Huyu mtu sio mtu mwema, anaweza kunidhuru. Yaani anaweza kudhuru mwili. Haina maana kwamba ukapige magoti kwa huyu mtu ambaye unajua anaenda kudhuru. Hapana.
Kuna namna unatakiwa uwe.
Kunatakiwa hekima, na si kila jambo unatakiwa upambane nalo wewe. Mungu ni Mungu wa hekima yote, ni Mungu wa haki yote. Kwa hiyo kuna jambo ambalo linakuzidi wewe nguvu, ufahamu na hekima. Nenda mbele za Mungu, kaombe. Maombi ni msingi. Nenda mbele za Mungu, omba. Mungu atakupa hekima. Na ikiwa utaikosa hiyo hekima wewe, shirikisha waombaji wengine, shirikisha watumishi wa Mungu, shirikisha watu waliokomaa kifikra na mawazo. Watakupa tu namna ya kuenenda, kwa sababu yako mambo yatakuzidi wewe. Liko jambo kwako litakuwa gumu, usijibu tu haraka haraka, hata kama ni la kuudhi namna gani. Ukijibu tayari umeshatia muhuri, umeshaandika kwa wino. Kwa wino wa nini? Wa maneno yako mwenyewe ambayo utadaiwa.
Yako mambo ya kuchosha. Yako mambo ya kuchosha. Akina Simoni walifanya kazi usiku kucha.
Wakachoka.
Wakachoka. Hivyo hivyo kuna maudhi. Yako mambo yanayoumiza, yako mambo tunafahamu yapo, lakini tunachokizungumza hatuwezi kutoka nje ya neno la Mungu. Neno la Mungu linakutaka ukae pale pale. Useme kwamba imeandikwa.
Inawezekana.
Imeandikwa, watakusanyana, lakini si kwa watakusanyana kukusema vibaya. Utasemwa. Sio kwamba utasemwa, utatukanwa. Sio kwamba utatukanwa, lakini mimi ninachompenda Mungu anasema upitapo kati ya maji mengi na katika mito ya maji haitakugharikisha. Utaanguka wewe. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hautaanguka kwenye hiyo changamoto, hautaanguka, utapita tu. Hiyo changamoto unapita tu, ni njia. Ni njia tu unapita eti. Haiwezi Biblia inasema upitapo kati ya maji mengi na katika mito ya maji haitakugharikisha, na katika miali ya moto hautateketea. Ndugu yangu, hayo matusi hayawezi kukuangusha. Geuza hayo matusi kuwa msosi. Hayo maneno, tunageuza.
Tunageuzaje mtumishi? Tunageuzaje hayo matusi kuwa msosi? Hebu tufundishe hapo kidogo.
Geuza hayo maneno. Waamuzi 14 pale. Tuliona Samsoni. Biblia imesema hivi, ndani ya mlaji kutatoka kitu cha kuliwa.
Amen.
Na ndani ya mtu mwenye nguvu, maana yake anayekutesa, kutatoka kitu kitamu. Yaani ndani ya mtu anayekuudhi kuna namna unatakiwa ukae sasa ili upate hivyo vitu.
Ukae mkao wa kupata kitu.
Sasa ili uwe na huo mkao lazima uwe na linaitwaje? Ni chotoe au ni nini sasa nisemeje? Nyavu, kama nyavu.
Uwe na nyavu ili udake.
Za kurusha udake. Na ujue sio kila aina za nyavu, ni samaki wa aina gani unavua na ni kina cha aina gani unavua hizo samaki. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Maana yake ndani ya huyu mtu mbaya kuna kipengele ambalo chujio letu au wavu wetu au mtego wetu ni uvumilivu. Si umeshanielewa?
Kumbe nikivumilia hapa ninatengeneza mazingira ya kuwa na amani na huyu mtu.
Nitatengeneza mazingira ya kuwa na amani na huyu mtu
Ambaye ameniudhi. Unajua kuna watu wengine anakuja na kutendea ubaya akitaka kukukatisha tamaa. Sasa ukimuonyesha kwamba hukati tamaa na haumchukii, huyu huyu mtu atageuka na atakuwa mzuri kwako.
Mimi nimeshawahi.
Lakini pia litakuwa fundisho kwa watu wengine.
Ngoja tuani, tunasema tugeuze kuwa bati letu. Mimi nimeshawahi kupewa adhabu mahali. Mimi nilikuwa ni mimi mfanya biashara, nikafungua eneo fulani biashara, nikafanya biashara, mwenye lile eneo akaja akanipa adhabu ya kufagia kila siku. Akatoa adhabu, leo kwenye hili eneo lako la kazi, kwa kuwa umekuwa mzembe wa kuwaongoza hawa vijana wako, kila siku utafanya usafi hapa we. Nilifanya takribani miezi 3. Lakini nilinyenyekea kwa sababu kuna kakitu kalikuwa mbele yangu. Ningeweza kumpinga tu. Lakini nikawaza mabati yangu yako wapi? Nyumba yangu nzuri iko hapa. Sasa nikiacha Nitaipatia wapi? Watu wanasema nitaenda mbele kwa mbele. Kuna kusudi la Mungu kukuweka kwenye hiyo nafasi.
Hakuna mbele kwa mbele.
Wale walioacha kazi, mi nataka warudi kazini. Ndio tafsiri yake.
Amen. Amen.
Ukitukanwa usishindane na yale matusi, angalia ndani ya lile tusi kuna nini. Kwa mfano, ukiwa kazini kuna maneno mabaya, sawa? Yale maneno mabaya angalia yanalenga nini. Kumbuka maneno mabaya, mtumishi wa Mungu, yanapokuja kwenye maisha yako huwa yamelenga moja kwa moja kuharibu kusudi ambalo liko mbele yako au kuharibu maono ulionayo.
Kabisa. Na hasa kujeruhi Ulionayo.
Una malengo umejiwekea, nitafanya kazi hapa miezi 6 nipate mtaji wa kufanya biashara mahali. Sasa yale matusi yanaweza yakavuruga yale maono, na shetani akishajua kwamba wewe ni mtu wa kukwazika, anaandaa
Wakwazaji.
wakwazaji sasa kukukwaza kwenye hiyo njia, kugeuza hayo matusi. Tafsiri yake mtumishi ni kuto kuona matusi. Ukiona tusi wewe unaona bati, ukiona tusi unaona unga wa watoto, ukiona tusi unaona suti yako, ukiona tusi unaona kiatu chako.
Kwamba kuliko niliishi tusi, bora niishi kile kilichomo ndani ya tusi.
Naishi kiatu. Yaani ninamaanisha una maono gani
Juu ya huyo mtu au juu ya hicho kundi.
juu ya ulichokibeba
Unalinda maono yale. Kwa sababu huyu anayetukana yupo kwenye kazi yake.
yale. Huyo anayetukana, huyo anayetukana ndio amebeba package ya wewe kulipwa mshahara sasa.
Ni kibarua chake. Ah, sawa sawa.
Sasa ukigombana naye mshahara unaupatia wapi?
Umeukosa. Tayari umekosa lile bati lako.
Umekosa lile bati. Sisi hatudili na matusi, tunadili na mabati. Yaani sijui kama umeelewa hapo.
Haleluya. Ya, nimejifunza kitu kimoja kikubwa sana.
Yaani
Kumbe kuna mtu ambaye ananitukana, mimi nikijibizana naye kwenye matusi nitatoka kwenye nafasi.
Unaua maono.
Na huwa yale maono yangu ndani, na huwa ile nguvu iliyoko ndani yangu, sio kwake yeye, na huwa kwangu.
Sio kwake. Kwani yeye ana muda wa kutafuta mtaji? Yeye ana muda wa kutafuta bati. Wewe ndio unatafuta bati. Ana muda wa kutafuta suti. Amevaa suti saa hizo anakutukana.
Anakutukana.
Wewe ndio unatafuta suti. Sasa ili upate suti unatakwaje? Ushuke.
Utii.
Yaani unajua Yesu Bwana ametufundisha mambo mengi.
Kumbe ndio maana Mungu alisema pia nyenyekeeni, jifunzeni kuwatii na kunyenyekea wenye mamlaka.
Nyenyekeeni kwa wenye mamlaka. Kuna siri
Kumbe sio kwamba unamnyenyekea tu yule mtu, ndani ya mamlaka yake kuna hazina yako ya kesho.
yale.
Kwa hiyo unainyenyekea ile hatima yako.
Kwani ni mfalme yupi aliyekuwa amefanya ujinga akainuliwa mtu mwingine pale pale kwenye ile nafasi? Ni Daudi au ni nani? Kuna namna fulani mtu anapokoroga kwenye eneo fulani, Mungu anainua mtu hapo hapo. Si umeelewa? Kwa hiyo kuvumilia ni ishu ya msingi.
Unajua nilikuwa natafakari mstari mmoja hapa mtumishi. Naamini hata msikilizaji wetu alishawahi kusikia huo mstari. Lakini hebu naomba leo tutafakari katika uso mpya. Uso wa kusema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kumbe mabaya yapo, maudhi yapo.
Yapo.
Wako watu ambao watatuudhi, watatuchukiza kwenye maisha. Lakini ndani ya hayo maudhi tunatakiwa tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Sasa neno hili linapatikana katika kitabu cha Warumi 12 ule mstari wa 17 na wa 18 pia. Wako wengine ambao najua ni wasomaji wameshika Biblia zao. Warumi 12, 17 na 18. Nasema msimlipe mtu ovu, msimlipe mtu ovu. Nasisitiza tena, msimlipe mtu ovu kwa ovu.
Ovu kwa ovu.
Kumbe ovu lipo, baya lipo, chukizo lipo, lakini Biblia inasema msimlipe mtu ovu kwa ovu. Huyu mtu ameshakupa ovu tayari, usimlipe hilo ovu. Anasema hivi, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote.
Chagua sasa.
18 anasema kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Kumbe ili kwa upande wenu mkae kwa amani na watu wote, kama yamkini, maanake ili kwa upande wako wewe. Kumbe cha kwanza sio linda amani yangu mimi, linda kwanza ya kwako ndani, ile package yako ile ibaki salama ile.
Hivi unajua ya ndani ibaki salama. Biblia imesema usikosane na jirani yako ukajizania uko salama. Yaani wewe unakosana na jirani yako hapo afu unasema uko salama.
Umeshaharibu, hauwezi kuwa salama
Si unaweza akakuchomea ndani.
kabisa.
Si anaweza akakudhuru. Au akakuona unadhurika hapo, akakuacha.
Na kuna kitu mtumishi sasa hivi kinatokea tokea, Hata hapa Tanzania kinatokea. Niliona mahali fulani watu wanashangilia mtu amepatwa na mabaya. Sitataja specifically. Mtu amepatwa na mabaya, watu wanashangilia. Nikaumia sana kwamba yani tumefika mahali ambapo jamii imeharibika kiasi hiki kwamba watu wanaweza kushangilia mtu akipatwa na mabaya. Nikatafakari, huyu mtu kabla hajapatwa na mabaya aliishije na hawa watu? Maana yake nini? Mbegu aliyoipanda, yamkini alikuwa ni mwenye mamlaka, yamkini alikuwa ni mwenye fedha. Kwa hiyo alikuwa anawaambia mtanifanya nini?
Kwa hiyo unataka kusema ndo anavuna sasa. Chakula imeiva.
Alikuwa analinda, anajilinda.
Kwa hiyo unataka kusema ni chakula imeiva shambani ndo inavunwa.
Chakula imeiva shambani, kwa hiyo inavunwa. Kumbe kila mtu anachokitenda mahali alipo afikiri kwamba kuna kesho. Ndio maana tumesema yapo maisha baada ya maisha haya. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, enyi viongozi, enyi matajiri, enyi wenye fedha, enyi wenye vyeo, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Iko kesho ambayo utavuna unachokipanda.
Alafu
Sasa nikajiuliza, watu wanashangilia mtu amepata matatizo kweli? Yaani tumefika mahali hapo Tanzania hii, nchi inayosifika kuwa ya amani, tumefika mahali ambapo watu wanashangilia mtu fulani kupatwa na jambo.
maana yake kuna shida.
Mimi sina habari ya kwamba ni dini gani, ni dhehebu gani, ni chama gani cha siasa.
Hatuna udini.
Hiyo haituhusu, lakini sisi tunauangalia utu.
Kwani atumie umeme? Anatumia umeme huyo mtu?
Kwanza huyu mtu si anakunywa maji ya bomba hili ambayo tunakunywa,
Si anakunywa maji. Sasa huo ukabila unatoka wapi? Na ndio maana mimi huwa nachukia sana ukabila na eti wewe umetokea wapi?
unatusaidia nini kwanza?
Si tunachotaka kukijua. Neno moja tumelitaka. Tukae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yetu.
Siku zote za maisha yetu tutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Uzuri wa Mungu basi. Hicho tu.
Zaburi nzuri hiyo ya 27 mstari wa 4.
Hicho ndio tunakitaka.
Lakini mtumishi, kuna kitu nawaza hivi, kama tungeweza kumfikiria Mungu alivyotupenda, hajaweka mipaka ya hewa, yaani wote tunavuta hewa ile ile, tajiri, maskini, mwenye cheo, ambaye hana cheo, tunavuta hewa ile ile. Unaweza ukasema sawa, wanakula vizuri, sio hao wanakula nini, mimi sina habari na hiyo, lakini nataka nikwambie hivi, hujaona maskini anaishi miaka 90, tajiri anakufa na miaka 60? Hujaona mwenye cheo anakufa na miaka 60, ambaye hana cheo anakufa na miaka 100, anafikisha mpaka miaka 80?
Alafu
Kwa nini usijifunze kitu hapa?
tunachotaka kukiondoa mtumishi kwa hawa watu ni tafakari. Tafakari. Unawaza nini?
Unawaza nini ndani yake?
Kinachozaa mauti ni wazo. Kinachozaa uzima ni wazo. Sasa uwe na bidii katika kukesha. Maandiko yanasema uwe na bidii ukatubu. Kwa nini kuna bidii bidii tu hapo? Kwani kuna gharama?
Kumbe neno bidii hapa, tulisema mwanzo kwamba sio swala la kutoa jasho, ni fikra na mawazo sahihi, badiliko la nafsi.
Ni badiliko ndani yako kwamba jamani, kwa hapa, kwa huu uchawi nilionao wa tukasema sema watu vibaya, kwa huu uchawi huu, huu uchawi nilionao huu wa kuchonganisha, huu uchawi nilionao wa wivu utaniua.
Kuchonganisha watu. Huu uchawi wa kuchonganisha watu. Huu uchawi wa kufukuzisha watu kazi.
Utaniua huu.
Huo ni uchawi mbaya.
Utasababisha watoto wangu nao wawe wachawi. Ngoja niuache, nianze kuwatengeneza. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Kuwapenda watu wengine. Wata wa Mungu.
Wacha nipatanishe watu wasigombane gombane.
Amen. Nakumbuka huo mstari vizuri sana.
Mathayo 5.
5 pale mstari wa 7 nadhani.
Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Kwa nini usiwe mpatanishi basi?
Kwa nini unataka mimi nikosane na huyo mtu? Alafu ukishakosana naye wewe utaishi naye alafu
Alafu kuna tatizo moja kubwa sana mtumishi kwenye jamii yetu. Kuna watu ambao wakikosana na mtu anataka kila mtu akosane naye.
Nilishie kusema hivi, ukikosana naye ni wewe, mimi sipo.
Ni wewe, mimi natafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Alafu hiki kitu kinatesa watu.
Sana.
Yaani wewe umekosana na mtu wako, unataka eti kuniletea na mimi nikosane naye.
Anasema kwa nini unasalimiana na fulani? Nimekuona umeongozana na fulani.
Nitakula vizuri tena meza moja mpaka uchukie.
Bana.
Mimi nakumbuka nikwambiaga watu wenye chuki na wapenda. Nafanyaga namna mpaka yani wanakasirika kabisa. Kwa nini wanakasirika? Wewe ukikosana naye ni wewe mzee.
Utajua mwenyewe kwa sababu mimi sina package hiyo.
Toto. Hilo ni tangazo.
Tangazo hilo. Lakini sisi tunasimama na Mathayo 5 mstari ule wa 9.
5.
Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Asianzie wa kwanza tu.
Sasa wewe umechagua wapi? Mimi nimechagua kuwa mwana wa Mungu. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Hakika kweli nimefurahi kwa sababu tusome hii Timotheo wa kwanza ile sura ya 4.
Naam. Amen.
Biblia inasema basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, Wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Oh, hatari.
Ndio tunasikia mafundisho, tuwaombee watu wafe, mafundisho ya kishetani.
Kuna mtu anasimama kabisa anasema anamuombea mtu afe. Anasema mimi ndio nimesababisha ugonjwa wa fulani. Wewe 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 wewe.
Hatuwajui hao watu sisi. Mafundisho ya kimashetani,
Na ukishaona hivyo mtumishi wa Mungu, tambua kabisa kwamba huyu ni agent wa kuzimu.
wa kishetani. Biblia tutawatambuaje?
Ameshajitambulisha.
Kwa matunda yao, kazi zao zenyewe.
Kwa matendo.
Kuna wimbo unasema utamtambuaje kama ameokoka?
Aliimba mwimbaji mmoja hivi ni Boni Mwaitege.
Kwa kuitazama sura yake.
Wacha tumtaje tu, ni Boni Mwaitege.
Usitazame sura yake, tazama matendo, utamtambua.
Unaona? Matendo yake. Sasa mtu anasema mimi ndio nahakikisha anakusanya mauti, si huku na huku.
Hizo ni roho za kishetani.
Unakusanya mauti, unataka kumuua mtu.
Alafu hivi, ngoja kwanza mtumishi, kwa nini watu wanataka kujua eti wanataka kusema wanataka kumjua mtumishi wa kweli wa Mungu?
Ni ushetani wa hali ya juu na ni uchawi.
Mbona mnapoteza muda mwingi hivyo?
Mbona rahisi tu kumjua, unapata shida ya nini?
Hivi ngoja nikuulize swali. Biblia imesema hivi, katika akiba njema hutoka yaliyo mema, katika akiba mbaya hutoka yaliyo mabaya.
Yaliyo mabaya.
Sasa utasemaje huyu ni mtumishi wa uongo au uongo?
Kwani sasa wewe umeshaona kabisa hiyo akiba inayotoka ndani yake ni ipi? Ni mbaya.
Kwani ukitaka kututambua sisi usiwe na haraka, nenda taratibu tu, utajua hawa ni maongo, hawa ni watapeli, utawajua tu.
Taratibu. Utagundua hawa jamaa. Utajua, utatambua tu.
Utawajuaje? Badiliko. Kadiri siku zinavyoendelea kwenda, utamjua huyo ameshiba tango pori au ameshiba tango zipi. Akasema hivi, wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula. Kuna wengine wanajiteka sema, je, usile hiki, usile hiki. Twende taratibu tu, ambavyo Mungu aliviumba vipokee kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Wenye kuijua kweli ndio hawana shida. Si umenielewa vizuri? Akasema hivi, wenye kuijua, kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa, kama kikipokewa kwa shukrani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Uwakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata. Bali hadithi za kizee zisizokuwa na dini uzikatae.
Epukana nazo. Usikatae kabisa.
Na anasema ujizoeze kupata utauwa utakatifu, kwa maana kujizoesha kupata nguvu za mwili kwafaa kidogo, lakini utauwa wafaa kwa mambo yote.
Yote.
Si umenielewa?
Umesema kitu kizuri sana.
Utauwa wafaa kwa mambo yote.
Sasa mtumishi, mimi niulize tu, kwani watu hawajasoma mstari wa Mathayo 7:17 ambao unaungana na neno hilo hilo kwamba, ngoja ni usome.
Ndio.
Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabovu.
Nzuri. Uzaa tunda maovu.
Yaani ni hivi, hakuna mlimao unaozaa machungwa.
Ukitaka kuamini, Yesu anasema nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele.
Kisha wawe nao tele.
Yesu akasema sifurahishwi na kifo cha mwenye dhambi.
18.
Wewe hiyo furaha unaitoa wapi?
Kuna mtu mmoja aliimba wimbo mzuri namkumbuka, anasema usifurahi juu
Yangu, adui yangu.
e adui yangu. Anasema niangukapo nitasimama tena.
Unakumbuka kumbe? Na tena.
Kwa hiyo usipende kufurahia mabaya ya mtu, yakimpata mabaya ni funzo tu, mtu anajifunza.
Eti. Wewe kwanza ni fimbo ya kujifunza kwako wewe uliyesimama.
Yupo kwenye chuo. Alafu ni chuo ambacho mwenye hicho chuo ni Mungu mwenyewe, wewe huwezi kuingilia.
Alafu ni raha kwa sababu wewe utajifunza na usianguke kwa mfano huo huo.
Alafu pili, usionyeshe ule ubaya kwamba unakufurahisha, kwa sababu wewe ndio utakayekuwa ni mti wa mabaya. Kwa hiyo yale mabaya yataonekana wazi yanatoka kwako. Wakati neno la Mungu linatufundisha hapa, anasema mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kwa hiyo ukiona matunda ndiyo yanayotambulisha.
Kuna raha.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Kuna raha kwa sababu mimi nimeshangaa.
Naam.
Aliyetuumba anasema nalikuja ili chale awe na uzima. Wewe unasema ngoja ataona. Asa wewe umelogwa na nani?
Atakufa. Wewe umetoka wapi?
Zaburi ya 120. Nikamalizia hapa.
Kabisa kabisa.
Zaburi ya 120 ule mstari wa kwanza. Hebu tusomee tu.
Zaburi ya 120 mstari wa kwanza.
Na alikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao, na sifurahishwi na kifo cha mwenye.
Kisha wawe nao tele.
Hiyo furaha unaitoa wapi?
Unaitoa wapi? Anasema Zaburi ya 120 mstari wa kwanza anasema, kisha katika shida yangu nalimlilia Bwana, naye akaniitikia.
Katika shida yangu. Ehe.
Mstari wa pili, E Bwana, uiponye nafsi yangu na midomo ya uongo na ulimi wa hila.
Uiponye nafsi.
Uiponye nafsi yangu.
Kwa mfano hao wanaosema waafe, maana yake Mungu huyu Daudi alikuwa anamwambia Mungu uniponye nafsi. Maana yake nje huko kuna midomo yenye hila.
Ya hila.
Maana yake kuna maneno mabaya kwa ajili ya kuniangamiza, kwa ajili ya kusababisha nisiendelee. Sisi umenielewa hapo? Kwa Mungu atuponye.
Amen.
Maana yake kuna watu sahihi wako hapo, wewe hujui. Biblia imesema wanakutanika, wanajificha, wanapanga shauri ili kuiotea nafsi.
Sasa wakati fulani mtumishi, kuna mtu ambaye alifanya hiyo hila kwa siri, walijikusanya kwa siri, waliotea nafsi kwa siri, baadaye sasa Roho wa Mungu anaamua kuwadhihirisha.
Nafsi kwa siri. Isha.
Unasikia mtu ameropoka, oh, tahakikisha fulani amekufa. Unajiuliza huyu mtu ameanza lini? Kumbe hajaanza leo, alikuwa amejificha.
Biblia imesema, e Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, ushike ngao na kigao.
Wanateta nami, wanaopigana nami, kigao.
Usiposema hivi ushike, na tunahesabiwa haki sasa hivi sasa. E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, ushike ngao na kigao, usimame unisaidie.
Tete nao watetao nami, na nao wanaopigana nami, shike ngao na kigao.
Uiambie nafsi yangu, wewe ndio wokovu wangu.
Wangu
Wafadhaishwe, waaibishwe, warudishwe nyuma ghafla.
wafedheheshwe,
Maana bila sababu wamenitegea wavu, bila sababu wamenichimbia shimo, bila sababu wamenichimbia shimo, wamenichimbia shimo.
Warudishwe nyuma wanaonizuria mabaya.
Hili shimo inawezekana la madeni, hili shimo inawezekana la hasara, hili shimo linawezekana ni la kukataliwa, hili shimo linaweza likawa la magonjwa, shimo la mafarakano.
Shimo la magonjwa. Zaburi ya 35, wasikilizaji wanatamani kuisoma.
E Bwana, bila sababu wamenichimbia shimo, bila hujawakosea, hujawakosea, lakini wamekuchimbia shimo.
Bila kosa. Na imekuwa hivi mtumishi, watu wengi sana wanajiuliza, hivi kwa nini ya mabaya yananipata namna hii? Labda nimekosea wapi? Sio lazima ukosee. Kuna watu ambao hata mazuri yako tu yanawachukiza.
Wamekuchimbia tu shimo.
Kuna watu wanaokuchimbia shimo, wakiona tu umecheka hawataki ucheke. Wakiona umependeza hawataki kuona kwamba umependeza.
Hawataki kuona. Uko kwenye Zaburi utanielewa. Twende, endelea.
Zaburi ya 35 ambayo mtumishi alikuwa anasoma ya 120.
Hii ya 20.
Amen. Basi wacha tuendelee na 120. Anasema
120.
tumefika mstari wa pili, anasema E Bwana, uiponye nafsi yangu na midomo ya uongo na ulimi wa hila.
Wa pili. Uiponye. Ndio.
Kwa hiyo Mungu aiponye nafsi, lakini mstari wa tatu anasema akupe nini akuzidishie nini?
Mstari wa akupe nini? Ewe ulimi hila.
Ewe ulimi wenye hila, upewe nini ewe ulimi wenye hila?
Mstari wa 4.
Mstari wa 4, mishale ya mtu hodari iliyochongoka pamoja na makaa ya mretemu upewe.
Maneno
Je, upewe nini? Upewe mishale? Upewe makaa au upewe nini? Ole wangu mimi, kwa kuwa nimekaa katika Mesheki na kufanya maskani yangu katika hema ya Kedari.
ni sawa.
Anasema
Subiri hapo. Anasema hivi, mishale ya mtu hodari. Hii mishale yamkini imebeba magonjwa. Huu mshale unaweza ukawa umebeba madeni. Mishale ya mtu hodari. Maana yake huyu anayepambana na mimi, maandiko yanatuambia ni mtu hodari, ni mtu mwenye nguvu.
Hodari.
Akasema na makaa ya mretemu, maana yake yana moto, yamebeba uharibifu, yamebeba maangamizo.
Uharibifu mkubwa.
Akasema hivi, ole wangu mimi sasa nimefanya maskani yangu moshono. Yaani wewe ni mtu wa amani, sasa umefanya maskani yako katikati ya watu wasiopenda amani.
Katikati ya watu wabaya.
Niko pale kwenye kipengele cha tafuta kwa bidii.
Kuwa na amani na watu wote.
Wakati unatafuta na hawa wabaya wanatafuta kwa bidii kukuangamiza,
Yaani wewe wakati unatafuta amani, wako wengi wanaotafuta uharibifu.
wanaotafuta na wao kwa bidii. Twende, utanielewa.
Mstari wa 6.
Wa sita.
Nafsi yangu imekaa siku nyingi pamoja naye aichukiaye amani. Ai, ai, ai.
Kumbe nafsi njema kabisa imekaa siku nyingi pamoja nao waichukiayo.
Huu wa tano, ole wangu mimi kwa kuwa nimekaa katika Meshaki. Weka Moshono, msikilizaji, weka hapo ulipo wewe.
Au eneo lako hapo, tuko Arusha, wengine wako mikoa mingine hawajui Moshono.
Weka uko Sanawari, uko Njiro, uko si Olmetojeo, uko si uko wapi, Olekidinga huko,
Uko Dar es Salaam, uko Pwani, uko Kenya. Naona yule jamaa yetu wa Kenya pia amejoin hapa.
uko Kenya hapo. Ole wangu mimi nimekaa hapa Mombasa pamoja na hao wanaochukia maendeleo.
Amani.
Umekaa na kikundi cha washirikina kilicho, umekaa kwenye mtaa wa washirikina. Tumesema washirikina ni wenye maneno mabaya,
Mabaya ambao wamebeba ndani yao mbegu ya uharibifu.
uharibifu. Umezungukwa na wingu ambalo ni la waovu. Ndio tafsiri yake. Ole wangu mimi chali, nimekaa Moshono, Moshono wasiopenda maendeleo. Siwe. Akasema nimefanya na kufanya maskani yangu katikati ya hema za Kedari, katikati ya hema za wachawi.
I see. Katikati ya hema.
Na mimi niko nimejenga hapo kibanda changu, na mimi
Nimekaa hapo. Ni mwenye amani sawa, lakini niko katikati ya wasioitaka amani yangu.
ni mwenye amani sawa. Tumesema amani ni maendeleo, yaani ni mtu amebeba ustawi,
Amebeba upendo, amebeba furaha.
amebeba upendo, amebeba furaha, lakini amekaa katikati ya watu wasiopenda amani. So umepata picha?
Vizuri sana.
Akasema hivi, nafsi yangu imekaa siku nyingi pamoja naye aichukiaye amani. Uko siku nyingi kwenye hicho kiziwa, uko siku nyingi kwenye huo mtaa, hujui.
Na inawezekana ulikuwa hata hujui kabisa, hujui kabisa.
Akasema yamefichwa.
Maana hayo yamefichwa, yamefumbwa usiyaone.
7.
Mimi ni mtu wa amani, bali ninenapo wao huelekea vita. Oh.
Mimi ni mtu wa maendeleo, kila wakati napenda ustawi, tukifanya hivi tunafanikiwa.
Tutafanikiwa bwana. Njoni bwana tufanye hivi.
Lakini wakati ninaponena kwa habari ya kufanikiwa, wao wanasema hatafanikiwa.
Hatafanikiwa. Maana naponena kwa habari ya amani, wao huelekea vita,
Wao wanasema vita, maanake wanaelekea kushindwa.
uharibifu, chuki.
Wanasema hataweza, ngoja tuone ataanguka huyu, afiki popote huyu.
Hafiki popote huyu. Na wengine wanasemea watoto wa watu, wanasema yani yule mtoto anajifanya anasomesha, hafiki popote yule. Nataka nikuambie,
Umeelewa mtumishi hapo?
hiyo mbegu na kinywa cha uharibifu ni kinywa cha nyoka.
Kumbe wakati huo umekaa unatamani uwe na ustawi, tunatamani katika jina la Yesu, tunatamani, lakini kuna majitu yamekaa yamebeba mishale ya uharibifu. Huyu mtu atafanikiwa usiku na mchana. Naomba unisomee mstari Mithali 4:16, mtumishi wa Mungu, tukaombe kwa dakika chache.
Amen.
Kwa nini nasema hivi? Nimeshapata hasira ya Roho Mtakatifu mimi. Nimeshasikia hasira.
4:10 Na kabisa inaudhi sana, na hakuna namna unaweza kuvumilia uharibifu, kwa sababu katika jamii yetu hii tumekaribisha watu ambao ni wabaya.
Hii 4:16. Kumbe
Kuna mtu ambaye unamkaribisha kwenye chakula, mtumishi, nyumbani kwako, kumbe anachukia wewe kuwa na chakula na wewe umempa amekula.
unakula samaki kila siku, wewe ni nani?
Anasema yani yeye anakula nyama kila siku, anakula samaki kila siku. Wewe acha chuki. Yaani kwa sababu ya upendo unatamani kumkaribisha mtu kwenye sherehe yako, lakini kwenye sherehe yako hapo hapo
Kwa wewe si wa amani. Wewe unavonena jamani, karibuni, unavonena karibuni, karibuni, nina wao wanaelekea.
Njooni jamani kwenye harusi yangu, karibuni sana kwenye harusi yangu. Mtu hapo hapo kwenye harusi analeta chuki.
Unasikia naye huyu naye anafunga harusi, hiyo ndio itadumu. Hicho ndo nakasirika sasa. 16 anasema maana isipokuwa huondolewa wasipo.
4:16 anasema maana hawalali isipokuwa wametenda madhara, huondolewa usingizi ikiwa hawakuangusha mtu, hawakumwangusha mtu.
Kumbe wanabidii, wanabidii,
Kumbe hawa watu wanalipa gharama ya kukesha kwa sababu tu wanataka kutenda uovu.
huondolewa usingizi. Nataka hapo ulipoondoka, achana na roho ya usingizi hiyo.
Mpaka watende ubaya, mpaka wamwangushe mtu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Usingizi huu tunaosema ni usingizi wa kifikra, usingizi wa kimawazo, wa kutokufikiri sawasawa.
Mungu wetu na Baba yetu Yesu Kristo, nakataa chuki, nakataa hasira, nakataa mawazo mabaya, nakataa chuki katika miji yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Waanze kuangusha mawazo mabaya yaliyojiinua kwenye mji wako. Waanze kuangusha mawazo mabaya yaliyojiinua kwenye mtaa wako. Wako watu wamekaa wanasema hutafanikiwa, na wewe ugeuke sasa, waanze kutamka mafanikio kwenye mji, ili ile roho ya kufanikiwa ianze kuvaa mitaa yako katika jina la Yesu.
Mungu wetu na Baba yetu, leta amani ye Bwana miongoni mwa watu wako. Yesu Kristo, wafanikishe Bwana watoto wako. Amani yako itawale na upendo wako utawale katika jina la Yesu Kristo. Katika huo mtaa natangaza amani, natangaza furaha
Mtumishi, Zaburi ya 56. Wakati tunaenda kuomba, Zaburi ya 56 ule mstari wa 5.
katika jina la Yesu. Zaburi ya 56,
Nataka unielewe vizuri.
Zaburi ya 56 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, mchana kutwa wanapotosha maneno yangu.
Zaburi ya 56 mstari wa 5. Mchana kutwa nafsi yangu imekaa siku nyingi pamoja na hao waichukiao amani, lakini mchana kutwa Unaponena masuala ya amani, wao wananena mabaya.
Pamoja na watu wasiopenda. Wanapotosha maneno yangu. Narudia, mchana kutwa wanapotosha maneno yangu.
Mchana kutwa wanapotosha maneno yangu.
Nimesema huyu mtu ni mwema, wanasema yule alikuwa anakusema vibaya. Nimesema yule ndugu nampenda sana, wanasema amesema anakuchukia sana.
Wao wanasema ule jamaa ana roho mbaya sana.
Kwa hiyo hao ni watu ambao wanageuza yale maneno, wanageuza wote.
Wanayageuza ili usiwe na amani na watu wote. Yaani hapa nataka tu ieleweke hivyo. Mtumishi hapa nadhani umenielewa vizuri sasa.
Amen.
Mchana kutwa maneno yangu,
Kutwa wanapotosha maneno yangu, mawazo yao yote ni juu yangu kunitakia mabaya.
mawazo yao. Awali hao watu,
Mawazo yao yote ni juu yangu kunitakia mabaya.
hao watu awali hawapiki, hawafanyi maendeleo.
Hao watu sio watu wazuri. Hawanywi.
Kwenye Matendo ya Mitume tuliona pale ile sura ya 12 wale watu 40 walipoingia kiapo wakasema hatuli wala hata tumemuua Paulo.
Wanatafuta ubaya. Hatuli, hatui.
Hapa umeona mchana kutwa mawazo yao sasa hivi ameelekea wapi?
Wanamuwinda Paulo, wanawinda nafsi yake.
Anafanya nini sasa hivi? Si kama umeelewa.
Mstari wa 6 anasema, Zaburi ya 56 hiyo 6 anasema, hukutanika, hujificha, huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameniotea nafsi yangu.
Mstari wa 6 anasemaje? Hujificha, hupanga shauri, kwa kuwa wameiotea nafsi yangu. Wameiotea kwa sababu upo, wanajificha.
Wanakutanika, wanajificha. Kwa nini? Kwa sababu wabaya hawataki kuonekana, wanajificha, wanatenda ubaya kwa siri.
Wewe umejificha, wewe umejificha kwa ajili ya wema, umejificha.
Wewe kwa sababu umetenda wema hadharani, hawana habari na wewe, wanatafuta namna ya kupotosha.
Nasema amejificha kwa ajili ya kutengeneza naye kombora la wema ili lisambae kwenye mtaa
Hapana. Kumbe unatakiwa na wewe sasa uwe na mbinu za kivita.
za kivita.
Wanapojificha, wanakutanika na kujificha, kupanga mabaya, na wewe jifiche, kutanika na Bwana, kutanika na Mungu, mpange shauri la mema, mpange shauri la ushindi.
Na wewe unajificha, unakutanika na Bwana. Mpange shauri na Bwana la kushinda.
Hapo ndipo utakapoendea ushindi.
Nimepata kitu. Wakati unakutana na Bwana, wakati wao wanasema hatafanikiwa, wewe umekutana na Bwana, tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye anayetusaidia.
Na zaidi ya kushinda katika yeye atiaye nguvu.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa.
Katika yeye haitafanikiwa.
Unaenda kuplay mishale kwa Bwana.
Unaing'oa, unang'oa ile ya mishale ya ubaya, unajaza mishale ya wema.
Anaheri mtu ule alijazae podo lake hivyo. Anaheri mtu ule alijazae podo lake hivyo, hataona aibu asemapo na adui langoni.
Langoni.
Maana yake ndani yako kumejaa na we mishale.
Amen.
Wakati wanasema hutafanikiwa, unasema nipitapo kati ya maji mengi na katika mito ya maji haitanigarikisha, na katika miali ya moto sintateketea.
Haitanigarikisha. Sitateketea.
Si umekutana na Bwana, unasonga mbele.
Amen. Hey, kabisa.
Bwana ni ngome yangu na silaha za vita vyangu, nimwogope nini? Nimwogope nani?
Nimwogope nani? Sina wa kumwogopa.
Mwanadamu atanitenda nini?
Atanitenda nini?
Jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki wanakimbilia wakawa salama.
Wanakimbilia wakawa salama.
Mishale hiyo unashinda, unashinda.
Unakusanya mishale sasa ya amani.
Hiyo ndio bidii.
Mtumishi, somo letu limekuwa ni jema.
Tumemalizia
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
na amani. Amen.
Uondoke sana kwenye tofauti hizo ndogo ndogo, siasa, mambo ya kitoto tu, ujinga.
Fikiria vizuri, fikra ndo zitaleta kitu.
Kwa sababu ndani ya familia moja kuna watu wanatofautiana siasa. Ndani ya familia moja kuna watu wanatofautiana dini. Ndani ya familia moja kuna watu wanatofautiana madhehebu. Kwa hiyo sisi sote tunavuta hewa moja, tunakunywa maji yale yale. Sisi sote tunakula mchicha, tunakula nyama inayotokana na ng'ombe, inayotokana na kiumbe, ambayo ni wote katika dunia hii.
Yaani Yesu akasema mtu anayejisifu, mtu anayejisifu mtumishi, Kristo ni yote katika yote.
Kwa hiyo sisi tunafanana sana, hatuna sababu ya kuingia vitani pasipo sababu. Katika yote.
Yaani anayetaka kusema yeye ni wa maana sana, na apime kwa Kristo kwanza. Na mimi pia ni wa maana kwanza.
Kwa hiyo mwenye kipimo cha umaana wangu mimi ni Kristo.
Ni Kristo. Ni Kristo.
Mwenye kipimo cha namna gani mimi nakaa kwa amani na watu wengine ni Kristo.
Ni Kristo. Maana yake wewe sasa hivi ukitaka kujiona wewe ni wa thamani sana, na upime kwa Kristo.
Maana usijihesabia haki.
Na mimi pia, yaani ukijihesabu wewe ni wa Kristo, na hivyo hivyo na mimi ni wa Kristo. Unaona vile nimetokea wapi mimi?
Amen. Na mimi ni wa Kristo.
Umeelewa? Kwa hiyo nataka maarifa yatokee kwa watu, fahamu za watu zifunguliwe ili tuweze kutembea sawa sawa na kusudi la Mungu.
Amen.
Na ndio maana nimesema kwa dakika chache nataka uombe.
Nimalize kwa kuonya pia. Nionye pia kwamba Zaburi ya 57 inatukumbusha kitu hapa kwamba 57:6 anasema wameweka wavu ili kuninasa miguu, nafsi yangu imeinama. Huyu Daudi alikuwa anahuzunika sana. Wanaoweka nyavu ni watu. Acha kuweka nyavu, kwenye njia za wenzako.
Kuwategea watu
Acha kuweka nyavu kuwategea watu ili kuangusha.
ili kuwaangusha katika uchumi, kuwaangusha katika ndoa.
Utaweka nyavu mahali pengine unayedhania kwamba atapita hapo, hatapita. Nyavu hiyo itanasa mtoto wako, itanasa familia yako, itanasa mke wako au mume wako. Utajuta sana. Nimewahi kuona maigizo watu wanaonyesha mtu ametega sumu, alafu ile chupa ikabadilishwa ya kinywaji, alafu akaja akanywa mwenyewe.
Niliona akaanza kusema naomba unipeleke hospitali.
Unaona? Kwa hiyo naomba unipeleke hospitali. Wewe akasema si wewe mwenyewe ndio uliweka.
Kwa hiyo mimi ungetaka kuniua.
Unataka kuniua. Sasa nataka nikupeleke hospitali ya nini?
Kwa hiyo nafsi yake amejiona yeye ni wa maana tu, sio wa maana.
Unaona? Ni wa maana lakini mwenzake sio wa maana. Kwa hiyo usitende ubaya.
Na mtumishi, nataka uombe kwenye idara ya kuomba kwenye hiki kipengele cha kila aliyechimba shimo la madhara, kila aliyechimba shimo la magonjwa, kila aliyechimba shimo la madeni, katika jina la Yesu tunalifukia hilo shimo, tunalifukia hilo shimo kwenye ulimwengu wa roho, mahali popote hilo shimo walilochimba wadumbukie wenyewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu, ninakataa kila ubaya ambao umepandwa na waharibifu, kila mashimo yanayochimbwa, mashimo ya uharibifu.
Mungu aliye hai, ni jioni njema ya saa 2 kuelekea saa 3 katika ulimwengu wa roho, mashimo ya madeni, mashimo ya kukataliwa yaliyochimbwa maishani mwetu katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo Mfalme.
Nami e Bwana, kama kuhani wako na mtumishi wako, ninasimama nikitangaza kwa habari njema ya kutafuta amani na watu wote. Nasema neno lako e Bwana lisemalo, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao pasipokuwa nao hakuna atakayemuona Bwana.
E Bwana, ninasogea mbele zako sawa na neno lako ulilosema katika Zaburi ya 35.
Mungu wangu, umesema vema sana, umetufundisha kwa habari ya kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami katika lango hili. E Bwana, usimame unisaidie, usimame unisaidie, usimame unisaidie katika jina la Yesu Kristo Mfalme.
Nasema kila mashimo ya uharibifu, kila mashimo ya chuki, kila mashimo ya machukizo yaliyochimbwa na waharibifu, yaliyochimbwa na watu wapendao chuki, hayo mashimo ninayafukia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ninasogea mbele zako katika lango hili na katika majira haya, kila shimo la madhara, kila shimo la madeni, kila shimo la hasara, kila shimo la kukataliwa, kila shimo la kuonewa, kila shimo la mafarakano, kila shimo la chuki waliloichimba wabaya katika ulimwengu wa roho, hilo shimo na huo mtego uwanase wenyewe katika ulimwengu wa roho, waliotega mtego, huo mtego wanase wenyewe katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo.
Nayafukia hayo mashimo, hayo mashimo ya madhara, hayo mashimo ya mabaya, hayo mashimo ya chuki, hayo mashimo ya kushindwa, hayo mashimo ya mafarakano, hayo mashimo ya kukosa amani katika ndoa, hayo mashimo ya chuki, nakataa, nayafukia, nayafukia, nayafukia hayo mashimo. Naitangaza amani kila penye chuki, naitangaza amani kila penye mafarakano, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila aliyetangaza chuki, nasema chuki haitakuwepo.
Katika eneo la uchumi ninatangaza mtego wanase wao, ninatangaza mtego wanase wao katika ulimwengu wa roho, mitego ya magonjwa, mitego ya hasara waliotega katika uchumi, katika ulimwengu wa roho, walionichimbia shimo ili nisifanikiwe, ili nisiinuke, ili nisimiliki, ili nisitawale katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu.
Kila aliyetangaza huzuni, nasema huzuni haitakuwepo. Kila aliyetangaza chuki, nasema chuki haitakuwepo. Kila aliyetangaza magonjwa, nasema hakutakuwa na magonjwa. Kila aliyetangaza mauti, aliyesema hakika huyu atakufa, nasema hatakufa. Na waombea watumishi wa Mungu wote, wote walioko mahospitalini, akiwepo mtumishi wa Mungu Pascal Cassian ambaye yuko hospitalini saa hii, nasema Pascal Cassian atainuka tena kwa jina la Yesu Kristo.
Enyi wakuu wa giza, enyi majini, mapepo walionitupia roho chafu katika ulimwengu wa roho, waliotupia familia yangu, waliotupia magonjwa, waliotupia mafarakano, hiyo mashimo waliochimba ya kuchukiana, hayo mashimo waliochimba ya kuchukiana, hayo mashimo waliochimba ya mafarakano, natangaza kwa jina la Yesu, hayo mashimo ninayafukia kwenye ulimwengu wa roho, hayo mashimo ya ajali waliochimba katika ulimwengu wa roho, walioandaa mtego wa ajali katika ulimwengu wa roho, ninafukia hayo mashimo katika jina la Yesu.
Natamka amani, natamka amani na yule mgonjwa aliyeko hospitalini, hospitali zote za Tanzania na nje ya Tanzania pia, na wale ndugu zetu na rafiki zetu waliopo Kenya, nasema amani na iwe kwao sasa, amani na iwe kwao, na wagonjwa wote walio na udhaifu wa kila namna, udhaifu wa kutupiwa na wachawi, udhaifu wa kutupiwa na mapepo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasema amani na iwe kwao, amani na iwe kwao. Kila aliye dhaifu na ainuke sasa.
Hiyo mitego waliotega, hizo nyavu walizotega ili kuangamiza watu, ili kuangusha watu, ili kuangusha watu, waliozuia hatua za watu katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu ninatega hiyo mitego yao, ninategua hiyo mitego yao, ninategua hiyo mitego yao, ninategua hiyo mitego yao katika lango hili, katika ulimwengu wa roho, katika mikoa ya Tanzania, mitego ya ajali katika ulimwengu wa roho ninaitegua kwa damu ya mwana kondoo, ninaitegua kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Naombea familia zote, familia zote zenye wagonjwa, familia zote zenye watu dhaifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wetu na Baba yetu, wewe ni mwaminifu, wewe ni Baba mwenye upendo, mfalme wa wafalme ni wewe. Ninakutukuza mwaminifu, ninakutukuza Jehova Shama, Jehova Adonai. E Mungu uliye hai, Mungu mwenye uweza na mamlaka, tawala e Bwana, tawala katika familia, tawala miongoni mwa marafiki, tawala kwenye hiyo ofisi, hiyo ofisi e Bwana, ambayo wengi wametengeneza chuki na hasira na uharibifu.
Mitego ya mateso, mitego ya magonjwa iliyotegwa katika ulimwengu wa roho, mashimo waliochimba ili watu wasifanikiwe.
Nasema amani itakuwepo kwenye hiyo ofisi. Natangaza amani kwenye hiyo ofisi, natangaza furaha kwenye hiyo ofisi, natangaza ushindi kwenye hiyo biashara.